Jina la Yesu, kila mtu sema amen. Msalimie aliye karibu nawe, mwambie karibu sana. Mwambie welcome to the house of the Lord. Mwambie this is the day that the Lord has made. We shall rejoice, be glad in it. Msalimie mwingine aliye angalau aliye na tabasamu, mwingine anakaa ni kama amepigwa asubuhi. Mkaribishe mwingine, mwambie jamani, nakupenda kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Unajua ni nyumba ya Bwana tu kuna uhuru. It's only in the house of the Lord where there is liberty. Nikwambie ukitoka nje pale ni kama watu wamekula, walilishwa avocado zimeoza. Kule nje hata kwa maofisi kila mtu amenuna. Kwa nini? Hali vile iko haikui favorable, haikui vizuri kwao. Lakini wewe Mungu amekupa fursa kuja nyumba ya ufufuo na uzima. Amen. Ni baraka kubwa kwa kweli. Nikwambie ni kwenye uwepo wa Bwana where true worshipers can worship him in truth and in spirit. Amen. Na Mungu anatafuta watu kwa aina hiyo. Amen. Ili waweze kumwabudu. Siku ya leo ni siku njema. Kuna harusi. Ndio unaona vitu vimepangwa pangwa, nawaza kuna vingine vimeachaachwa nyuma, lakini nawaza zitaletwa tu. Amen. Kwa nini? Kuna harusi ya our friends na majeshi wenzetu hapa, Lina na Cyrus. Amen. Na nawaza muda sio mrefu sana utaanza kuwaona wanaingia. Lakini hata hivyo nataka ujue pia kuna harusi nyingine Jumapili ijayo ya Grace Mawia na Patrick Kitheka. Amen. Kwa hivyo mimi nataka tu nikusaidie usiondoe focus yako kwa Mungu uiweke kwa watu. Maandiko inasema amebarikiwa amtumainie Bwana, lakini amelaaniwa amtumainie mwanadamu na huku amemwacha Mungu. Kuna kusudi zaidi kubwa ambayo imesababisha Mungu akuwezeshe kuwa hapa leo. Amen. Na kuna neno lako leo hapa, sio kutoka kwa mwanadamu, lakini kutoka kwa Mungu. Nashangaa watu wengi leo wameamua wakae wakuje na bibi harusi pia. Jumapili pia watakaa nyumbani, watakuja pia na bibi na bwana harusi. Na wiki ile ingine tena nao itakuwa unfortunate tukiwa na harusi ingine, nao hawakuji kusikia neno, wanakuja tena na bibi na bwana harusi. Tatizo ni kwamba usiposikiza neno la Mungu hutakuwa hai. Neno hutia uzima. Amen. Maandiko inasema neno la Mungu ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu akasema, ukila neno langu, ukila neno langu utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuishi? Neno la Mungu. Hata akamwambia shetani, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Amen. Baba yangu yuko kwa nyumba pia. Huwa nawaambia hivi, hakuna kitu kinalete tuseme kwa kawaida ile hadi kujisikia raha kama kuwa na baba kwa nyumba. Ukiniona hivyo, kuna mahali nimetoka na kuna mahali nilianzishiwa, kuna mahali nililelewa. Nikaambiwa unakaanga hivi, unaongea hivi, unatembea hivi na unasoma Biblia hivi. Amen. Kwa hivyo leo itakuwa baraka kubwa kweli, kwa sababu baba yetu atatuletea neno la uzima. Baba yangu najua wengi wamemuona, kuna wengine hawajawahi muona. Anaitwa Pastor Zachary. Amen. Lakini kabla sijamleta, ningeomba tukae kidogo chini Sababu kuna jambo nataka nilete. Kuna masomo tumekuwa tukijifundisha na nawaza kuna watu hawajakuwa bado beji zao zilikuwa zimekawia sana, lakini leo nafikiri ni kama nakamilisha hii activity. Wale hawana pengine ni wale sasa watapandishwa baada ya miezi 6 wakihitimu kwenye masomo. Kwa hivyo nataka niwaite, tuko na Shepherd Timothy, naomba aje mbele. Tuko na Ministry Pastor Emma Masaa na tuko na MP John. Nawaza John hajafika, alikuwa hapa mapema lakini sijamuona. Ningeomba wa Shepherd uje unisaidie ndio tuwavalishe watu hawa badge. Alafu Pastor Emmanuel naomba uje ndio tuombee kwa jina la Yesu. Kwa hivyo hizi badges ni kuonyesha mmefanya kazi nzuri kweli. Masomo mmesoma mkahitimu, lakini pia ni kuonyesha majukumu yanaongezeka ya kutumikia Mungu. Amen. Kwa hivyo mbele ya heshima za Mungu kwenye madhabahu ya Ufufuo na Uzima, nataka niwavalishe beji hii kwa niaba ya Ufufuo na Uzima duniani chini ya baba wetu Askofu Dr. Josephat Gwajima, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Aha, hongera sana. Huyu ni MP pia, MP wetu, naye anavalishwa beji yake leo. Lakini hivi karibuni mkitia bidii tu tunaenda wapi? Juu, si ndio eh? Kwa hivyo na yeye pia nataka nimheshimishe mbele za Mungu kwenye madhabahu hii chini ya uongozi wa baba wetu tunayempenda Askofu Dr. Josephat Gwajima, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ili kuitenda kazi ya Baba. Amen. Sasa naomba tuwaombee. Kuja hapa. Nataka tuwaombee kwa jina la Yesu.
Rikapa sekete rimo shaka paramandumu shaka pa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, wala sio sisi tuliokuchagua, bali ni wewe uliotuchagua, naye ukatuita na ukatuweka ili tuende tukazae na matunda yetu yapate kukaa. Ninamleta Emma Masaa mikononi mwako, ambaye leo amepewa huduma ya ministry pastor. Kuanzia leo atazaa katika jina la Yesu Kristo. Ninamleta Timothy kama shepherd. Ninaamuru neema ya kuzaa iwe pamoja naye, akazae maelfu na maelfu katika jina la Yesu Kristo. Naondoa kila utasa, naondoa kila mabaya juu ya waongozi hawa. Wamewekwa juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu, wala nguvu za giza, wala mamlaka za giza, wala mkono wa adui hautawadhuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wamebarikiwa na wataongezeka na kuongezeka tena na tena katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Hongereni sana, Mungu abariki. Tumebakisha tu ya MP John ambao nawaza kuna majukumu amepewa na askofu wetu asubuhi. Kwa hivyo watakuwa hapa baadaye wakiwa na Penina. Amen. Naomba tusimame sasa. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana. Wastahili sifa, tuimbe pamoja, twakuabudu sifa, twakuabudu Bwana. Wastahili, wastahili, sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Amen. Sasa mbele za Bwana nataka nimlete mtumishi wa Bwana, baba yangu pia, ili atuletee neno la uzima Tumshangilie Bwana Yesu makofi anapokuja kutuletea neno la uzima. Amen.
Haleluya. Tumshangilie mchungaji mkuu hapa. Wacha niwasaidie tafadhali. Wacha niwasaidie. Mungu akikupea a gift, akikupa zawadi, kwa sababu wachungaji ni zawadi, jifundishe kuiheshimu. Mungu akikupa zawadi, hata mtu akikuja akuambie hii tablet nataka kukubariki nayo, usichukulie kisha uikalie. At least si akiweko. Ni kweli? Si tuweze kumshangilia zawadi yake Mwenyezi Mungu kwa kanisa la Nyumba ya Ufufuo na Uzima. Haleluya! Wacha nikusaidie kidogo, watu hawajui kushangilia vizuri. Kuna timu inaitwa Gor Mahia na kuna timu inaitwa AFC. Sasa tukiwa na ile inaitwa the derby, wakikutana pale Kasarani, kunyamaza ni hatia. Bwana asifiwe sana. Yanga na Simba pale Tanzania wakikutana, kunyamaza ni nini? Ni hatia. Aidha wewe unacheza ama unatoa sauti. Lazima ukue, hauwezi kuwa katikati. Inua mikono yako juu hapa. Tumshangilie Bwana Yesu kwa kazi njema. Hallelujah. Amen. God bless you so much. Ninashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii nimepatiwa, sio na Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kwa watumishi wake ambao ni wahuduma katika kazi ya ufufuo na uzima. Na ninataka kumshika ugeni mke wangu akaje hapa akawasalimie. Nilisikia karibu karibu. Amen, amen, amen. Salimia kanisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nipungie mkono wako asubuhi ya leo. Amen, amen, amen. Nyinyi mwapendeza, mwapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It's good to be here kwa sababu pia kunasikika kuna uzima. Amen. Yeah, unajua ukitembea kule hakuna uzima. Kama sitamani ukue upate nafasi ya kutembea kule mochari, lakini ukienda huko kwa kweli utajua kwamba huku ule unyamavu uko ni kwamba hakuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wakati tumekuja hapa tumesikia kuna uzima na tunaendelea kushangilia Bwana pamoja. Bwana Yesu atukuzwe. Amen, amen, amen. Ni vizuri kuwa hapa wakati mwingine, tulikuwa hapa wakati mwingine uliopita, na kwa kweli sisi tunawapenda na tunawadhamini. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nyinyi ni watu wa maana na ni watu wa nguvu, na tunaendelea kushukuru Mungu kwa sababu yenu na pia kwa sababu ya mtumishi ambaye pia ni dada yangu na ni rafiki yangu na ni rafiki ya jamii yetu, na tunajua ya kwamba kuna kitu Mungu anatenda katika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunafurahia kila wakati tunapata nafasi ya kuwa hapa na kwa sababu pia ni extension ya kule kwetu. Ya, hata sisi tunapigaga kelele kama nyinyi. Kwa sababu pia kule kuna uzima. Praise the name of the Lord. Na ni kweli vile mchungaji amesema ni kwamba unakuta watu wako na pesa, unakuta watu wako na makazi kubwa kubwa, they are driving big cars, they are living in posh places, but kwa kweli hawa watu hawana furaha. Lakini furaha inapatikana ndani ya Yesu. Yeah.
Kwa hivyo tufurahie kwa sababu tuko mbele za Bwana na tuko na nafasi ya kuja na kumwabudu Bwana. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba hiyo ndio the reason why you are created is to worship God. Na kwa hivyo unapoishi kila siku kutimiza yale malengo ya Bwana, ya kuwa unakuja mbele zake kumwabudu, wewe utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafurahia kuwa pahali hapa, na pia ningewaacha na neno liko katika Proverbs 15 verse 3. Proverbs 15:3. Proverbs ni Mithali 15 mstari wa 3. Inasema ya kwamba macho ya Mungu yanaangalia duniani kote, na inaangalia nini? The good and the evil. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo inatafuta hao watu wote, inaangalia. Ni kumaanisha ya kwamba Mungu anatuona sisi wote, na sisi wote wale waovu na pia wale wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tunapoishi, hebu tujue ya kwamba Mungu anatuona na Mungu macho yake imetukazia. Na wacha niseme ya kwamba kama vile saa hii tuko hapa, huyu mtumishi wa Mungu, and pongezi sana, congratulations Timothy and Masa kwa kazi njema. Tumewapongeza na tunajua ya kwamba nyinyi ni watumishi na mnaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona ya kwamba yeye anachukua hiyo video, sijui anataka kufanya nini nayo, lakini nataka pia nikuhakikishia kwamba video ya Mungu inafanya kazi usiku na mchana. Masikio yake yanatusikia usiku na mchana, na siku moja yatakuja kuonekana kwa hadharani. Praise the name of the Lord Jesus. Kwa hivyo hebu tukue careful the way we are living, na sio tuishi kwa kuogopa, tuishi tu tukijua ya kwamba macho ya Mungu yanatuona kila siku. Video ya Mungu inachukua kila siku, mchana na usiku. Kwa hivyo tukae tukiwa chonjo, tukae tukiwa makinifu, tukijua ya kwamba siku moja video zetu zitaonyeshwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukae tu tukimpenda Mungu. You can be sure wakati video yako itaonekana, ukiwa unapenda Mungu, ukiwa unamtafuta Mungu kila wakati, itakuwa inapendeza, si ndio? Na pia wewe utakuwa kuvalishwa taji. Bwana Yesu awabariki na watende mema. Tunawapenda na tunawadhamini. Amen.
Asante sana, nashukuru. Mpatie makofi mke wangu. Kuna watu wako na shida na mke wangu. Hebu mpigie makofi niangalie. Oh, asante. Nilikuwa nafikiri tayari uko na shida na yeye. Haya, ketini. Bwana atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sidhani Kiswahili changu ni kizuri, lakini tafadhali ukisikia nabonyoa mahali uniwie radhi. Sijazoea kuhubiri kwa Kiswahili, na kwa sababu ya wakati huenda tusipate nafasi ya kutafsiri, lakini I'm so happy to be here and to be blessed by the people of God. Jambo moja nimegundua na hii kanisa imeishi kwa ile msemo wake wa uzima, kwa sababu kitu kilicho na uzima, jambo la kwanza kinazaa, kinaongezeka. Na nikiangalia ninaona uzima katika njia ya kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Ya pili huwa kinakuwa. Anything that is alive also grows. Sawa sawa? Hii kanisa inakuwa sio kwa watu peke yake, hata kwa jengo lenyewe inaendelea kukua. Wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho nilipaki gari yangu hapa ndani. Sasa saa hizi naona tuko kanisani ndani. Hata nilikuja karibu niingie kanisani na gari. Waona? Lakini Mungu ni mwema. Hili ni kanisa linakuwa, linapanuka. Na ninafikiri mchungaji naonekana mahali hapa, na sio hii si unabii, lakini huenda ukawa mahali hapa hatutoshei. Bwana atukuzwe sana. Mahali hapa hatutoshei. Tutahitaji ukumbi mkubwa zaidi, uwanja mkubwa zaidi. Labda hapa tunaweza tumia kwa njia nyingine, lakini najua hapa hatutoshei sisi.
Bwana atukuzwe sana. Naona huo wakati ambao wakati wa salamu utakuwa ni dakika 10, 15 mchungaji. Kwanza tunaanza kusalimia wale ambao wanatuangalia katika runinga. Haya, nisaidieni kuwasalimia. Tafadhali watembeze tukisalimia wale ambao wanatutazama kutoka Marekani, kutoka Uropa, kutoka bara Asia. Weka sura ya kuonyesha tunawakubalia. We welcome our brothers from United States, our brothers and sisters from Europe, our brothers and sisters from America. We welcome them to Nyumba ya Ufufuo na Uzima. Washangilia hao wapendwa mahali walipo. Amen. Na tunataka kukaribisha nchi ya Kenya katika kanisa la Bwana. Tafadhali wakaribishe ndugu zetu nchi ya Kenya. Kama kanisa yetu katika nchi ya Kenya tunayakaribisha from the headquarter. Hallelujah! Na sasa kwa sababu hii ni mega church, mahali Mungu anaenda kuhudumu kwa njia kubwa, tusalimie wale ambao wameketi kwenye balcony pande hii. Tuko chini sasa, wale wako nje wasalimie, wapendwa salimia hao. Hallelujah! Tusalimie wale kwa ile balcony ya juu ya mambo ya chuma. Hallelujah! Tusalimie wale wako hapa juu. Hallelujah! Na wale wako kwa overflow huko nje wanaona katika TV, wasalimie pale nje. Hallelujah! Ukichelewa utakuwa unakaa kwa overflow. No, hapa hakutakuwa na heshima tulikuwa hapa zamani. Ukichelewa na masaa utakuwa unakaa kwa overflow tent. Unatuangalia tukiwa pale. Lakini uzuri ni kwamba hapa mahali popote utakuwa Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Katika nyumba ya ufufuo na uzima, hapa mahali Yesu yupo tayari kuhudumia watu wake. Mchungaji, Bwana wa amani akubariki. Hawa ni watu walio na maono makubwa. Naona shangaa yatatoshea nyumba ya aina gani, labda itakuwa ni stadium. Lakini Mungu tu yupo, hata stadium si zetu. Tunaweza tengeneza moja ambayo ni ukumbi, ni kama stadium. Na itakuja kuwa haya. Haya, tuingie katika Biblia zetu tuweze kusoma neno. Oh, leo nilikuja na marafiki zangu hapa, ndugu yangu, mke wake na watoto wake. Tafadhali mnaweza kusimama. Bwana atukuzwe sana. Na kwa sababu wao ni watumishi wa Mungu, simunipe nafasi tu niwapee nafasi waseme jambo moja. Salamu tu. Bwana atukuzwe sana. Hawa ni wahuduma wote wanahudumu pale pale za Kerugoya, na ninataka tu wafike hapa. Fika hapa tu, salimia kanisa lake Mwenyezi Mungu. Ni muhimu kushika heshima wale ambao Mungu amewatunukia kazi. Jana tulikuwa na harusi hapa Ruiru ya mmoja wetu ambaye ni jamii, na wakuja wakatutembelea, na ninashukuru Mungu kwamba wamekuja na wangetusalimia. Asante, asante, karibu.
Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes ama Mrs. Mutunga, nimeokoka asubuhi ya leo. Kristo ni Bwana. Na undugu na kanisa inaitwa KPC, Kagumo People's Church, iko pale Kerugoya in Kirinyaga County, and Mungu ameendelea kutuinua na kutufanyia mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. We serve as the youth patrons and we are glad for the opportunity that God has given us. God bless you.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mimi ndiyo Mutunga Jafeth, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa wema wake. Nyinyi ni watu wa maana, ni watu wa kupendeza na tunafurahia kuwa mahala hapa na kusherehekea pamoja nanyi. Ni heri kuona mwanzo wenu ili wakati tukifika ile kilele chenu tutakuwa tunafurahia wema na utukufu wa Mungu. Ni asante sana. Huyu anaitwa Alvis Tandia na huyu anaitwa
Tanya. Treasure.
Amen. Mungu awabariki sana.
Bwana wa amani awabariki. Asante sana. Alisikia kwamba tunakuja huko, wakakataa kwenda kanisani kwetu, wakasema sisi tunataka kwenda katika nyumba ya ufufuo na uzima. Hilo ni jambo njema jameni. Tunashukuru Mungu kwa sababu yao. May the Lord richly bless you and keep you. Leo nitachanganya Kiingereza na Kiswahili. Sisi ni Wakenya tunajua Sheng, si ndio?
Kwa hivyo nikiona nikiingia hiyo sio madharau tu, saa ingine nimechengwa. Kwa hivyo ninakataa kuingizwa goli. Ninakubali mimi mwenyewe niweze kufunga goli langu mahali nataka kwenda. Tufungue katika kitabu cha Joshua 14, mlango wa 14. Taanza mstari wa 6. Tufungue katika kitabu cha Joshua. Leo ni siku njema, tuko na maharusi ambao kwa leo Mungu anawapatia nafasi ya kuweza kuwa watoto wa Mungu katika ndoa, na tunashukuru Mungu kwa sababu yao, na Bwana wa amani ataendelea kuwabariki. Na mchungaji wetu hapa atakuwa anawabariki baada ya mimi kutia tamati. Kwa hivyo, lakini leo nitazungumza mambo machache ambayo yataweza kutujenga sisi zote, kwa sababu sisi ni mjengo wa Bwana. Bwana atukuzwe sana. Ukiwa umefika Joshua 14 sema amina. Watu waliosoma neno hao. Biblia inasema, nitasoma kwa Kiingereza lakini nitakuwa na tafsiri baadaye. I was 40 years old when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to explore the land. I brought him back a report according to my convictions. Nani atanisaidia na Biblia ya Kiswahili? Ama nisomee? Nadhani kunisomea itanisaidia. Nyinyi Kiswahili chenu nakipenda. Asante. Tuko Joshua 14 anzia mstari wa 6.
Joshua 14 na mstari wa 6. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgal, na Kalebu mwana Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana ulilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh.
Pole pole. Naomba pole pole. Tulikuja kwa sababu ya neno. Enda pole pole kabisa. Ili neno litatujenga. Una muda wote wa kusoma. Tuendelee.
Wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mstari wa 7. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea.
Alikuwa mtu wa miaka 40. Tafadhali kama Biblia ni yako na una kalamu, chora hapo kwenye Biblia. Biblia wacha ikufanane, ikujue ulipitia hapo. Alikuwa miaka 40 wakati alitumwa. Tuendelee.
Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
Basi weka mstari pale ndani ya moyo wangu. Tuendelee.
Lakini mstari wa 8, lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu.
Andika pale mstari, chora mstari pale utimilifu. Tuendelee.
Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Mstari wa 10.
Tuendelee.
Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu.
Haya, weka mstari pale 85. Tuendelee.
Hata sasa mimi nina nguvu zangu hizi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma.
Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa.
Haya, piga mstari pale, nina nguvu zangu leo kama nilivyokuwa nazo wakati huo. Huo mstari upige mstari pale chini. Tuendelee.
Na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. 12. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanak walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. 13. Yoshua akambarikia akampa Kalebu huyo mwana Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu.
Asante, tufikie mahali pale. Mpatie makofi huyu mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ningetaka tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza kwa sababu wewe ni baba yetu. Tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Ndani yako Mfalme kuna uzima wa milele. Na tumekuja hapa Mfalme mkuu tukaweze kusoma kutoka kwa neno lako. Ukatuhuishe mioyo yetu, ukatubadilishe nia zetu. Tukaweze Bwana kuangalia barabara uliyoitengeneza. Tukaweze kusikia sauti ya moyo wako. Na Bwana tukiifuata tutaweza kupata uzima ulio ni wa milele. Tutatembea katika neema ambayo si ya kawaida. Bwana, tutaona mwanga wako ambao ni mwanga wa ajabu. Na siku ya leo Bwana, ninaomba ukanitumie kama chombo kilichotengenezwa na wewe Mwenyezi Mungu kuweza kuleta wasia kwa watu wako, ukakuwe msaada wangu Mfalme, akili zangu, kinywa changu, moyo wangu ukautumie jinsi unavyotumia mwenye kuandika vitabu ama kalamu Mfalme unayoitumia ikaandike ujumbe kulingana na wewe. Bwana, nitumie siku ya leo. Mimi ni sawa na wale wengine Mfalme, umetuita katika kazi yako, lakini Mungu kwa leo umeniteua nikawe chombo cha kuleta uvuvio, cha kuleta nguvu, cha kuleta msaada, cha kubadilisha maisha na kuangalia Mungu, sio kuangalia binadamu. Tunakushukuru siku ya leo. Tupatie moyo wako Bwana siku ya leo. Tupatie fikra zako siku ya leo Bwana, tukaweze kuzitembelea na tukaweze kubarikiwa nao. Pokea sifa na shukrani, kwani tunaomba ya machache katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Leo tuseme amina. Hii ni story ambayo imetoka mbali. Ni ya wakati ya wana wa Israeli wanaposafiri kutoka nchi ya Misri, nchi ya utumwa, wakielekea katika nchi ya ahadi na nchi ya baraka. Bwana atukuzwe sana. Nisikize, mimi sio wa haraka sana kwa kupenda kuharakisha watu. Hii ni story tunaishika, ni hadithi inarudiwa miaka 45 baada ya kutendeka. Na ni wana wa Israeli, taifa teule, likisafiri kutoka nchi ya shida, nchi ya kukosa, nchi ya utumwa, wakisafiri kwa nchi ya ahadi, nchi ya utele, nchi yake Mwenyezi Mungu aliyotaka kuwapa kama urithi. Nisikize hapa leo kwa sababu nitakuwa sitasema mengi. Kanisa ni kama wana wa Israeli. Kuna siku tulikuwa katika utumwa wa shetani. Kuna siku tulikuwa tumetekwa nyara. Hatukuwa tunafanya vile tunataka.
Tulifanya vile aliyetuteka alikuwa anataka. Tulikunywa pombe, sio kwamba pombe ilikuwa chakula, lakini aliyetutawala alituma pombe. Kama hukunywa, shukuru Mungu. Kuna watu walitembea kwa magoti kwenda nyumbani. Tulitumiwa kama vyombo vya kuharibiwa. Anayekuteka nyara hana huruma na wewe. Haufanyii mshahara, my friend. Mshahara hiyo ni ya watu ambao wanaishi katika nchi yao. Juzi nimeenda kutembelea watu Kakuma. Kakuma ni pale Northern Kenya, huko Turkana. Huko kuna watu 300,000 kutoka wa nchi 23 tofauti. Si za Afrika, wako mpaka wa China ndani. Nilikuta watu wa kutoka East Timor, karibu sana na Australia. Wako pale wazungu. Kwa nini? Nchi yao imekuwa ni shida kubwa mpaka wakatorokea katika nchi ambayo iko na amani, nchi inaitwa Kenya. Hujanielewa tafadhali. Nimesikia watu wengine wakisema navumilia kuwa Mkenya. Tafadhali, kama wewe ni Mkristo, geuza sauti yako. Sema nafurahia kuwa Mkenya. Tulipofika huko, mimi nilishangaa. Hapo ndio nilianza kuelewa utumwa. Unajua Kenya hatujawahi onja utumwa, ndugu yangu. Ukaonja utumwa wiki moja, hautatamani mtu anakuambia wamekuwa hapo since 1993. Kuna watoto walizaliwa hapo. Nao nisikize hapa. Ukizaliwa mahali kwa utumwa, hata wewe unakuwa automatically mtumwa. Umenielewa? Ukizaliwa kwa refugee camp, automatically unakuwa refugee. Unazaliwa ukianza kusema mama mama, anakuambia na wewe ni refugee. Nilishangaa kwamba hawawezi kupita tauni ya Kakuma bila kupewa barua karibu 5. Kupita na kitao. Wewe unatoka mara umeenda Nairobi, sijui nasikia umeenda Kitui, sijui nasikia umeenda Mombasa, sijui wengine wameenda hata nchi za nje. Huko namba 1 hakuna kwenda nchi ya nje. Nje gani? Kutembea nje kuna kitu inaitwa passport. Sema passport. Hati ya kutembelea nchi zingine. Hiyo pasipoti ukiangalia katika ukurasa wa kwanza, najua mama wa yeye passport na kitambulisho, nafikiri anatumia passport kuliko kitambulisho mara nyingi. Upande wa ndani inaambiwa hii hati hii ni ya kuomba na kuwasihi, na nafikiria ninaongea Kiswahili kilichoandikwa hapo. Hii hati hii ni ya kuomba na kuwasihi mtu yeyote kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba utampa usaidizi wowote atakaohitaji anapopitia katika nchi yako. Lazima ukuwe na rais kwa kukuombea barabara ya kupita. Najua watu wengi kuingia Tanzania ni kuingia tu, my friend. Kama rais hajakuombea wewe, ukishikwa uko ndani. That's an illegal immigrant. Ikiwa uko umetoka kwa nchi ambaye hakuna rais wa kuandika kwa passport pande ya ndani kwamba amekuombea ruhusa ya kupitia na upewa msaada utakaohitaji, uko ndani na unafungwa miezi 6, alafu unarudishwa nyumbani kwenu. Mtu ambaye ni mateka anakuwa hana haki ya kusafiria. Nakumbuka yule mchungaji, wale wachungaji walikuwa wamenikaribisha pale. Kuna yule alikuwa mchungaji kiongozi wao. Tulienda tukamchukua katika kambi, tukamweka katika gari yetu. Yuko ndani ya gari yetu. Tukampeleka Kakuma kwa kiongozi wa kambi hizo ziko pale, kwa sababu hawaishi ndani ya kambi. Kiongozi tulikuta ni kanali wa jeshi ya Kenya, KDF, Colonel. Tukamuuliza kwa nini jeshi inafanya nini kwa refugee? Wakasema, my friend, all refugee camps ziko chini ya majeshi ya Kenya. Tukamuuliza sisi tunashangaa, tulikuwa nadhani iko chini ya refugee like a department ya serikali. Akasema hapana, hao watu ni hatari sana.
90% ya wale watu unaona hapo wameshika bunduki, wengine wameendesha vifaru, wengine wameendesha mpaka ndege za vita. Hao watu unaona hapa ndani, ukawaachilia hapa, Kenya inaweza waka moto. Hawa ni hatari kwa nchi ya Kenya. Lazima tukae jicho ikiwa namna hii. We, hata mimi nikastuka. Unajua sikuwa nimefikiria niko na watu hatari. Until walipoanza kutoa ushuhuda, na mmoja akasema kilichomkata ni bomu ya kutegwa ardhini ilikata mguu. Hiyo siku alikuwa anaendesha gari la kulipua na mabomu ye mwenyewe. Huyu mwingine akatuambia alikuwa anaendeshanga tanka kutoka Somalia, alikuwa anaendeshanga hizi tanka zinaitwa nini? Vifaru vya jeshi. Hata mimi nikajua hapa ni hatari. Lakini kile kilikuwa cha muhimu ni kuona hawana ruhusa ya kutembea popote. My friend, hiyo kambi haijawekwa fence. Jaribu utoke ndio utajua kuna fence, ni vile ionekana. Jaribu utoke. So sisi tulitoka na huyo pasipo kuelewa. By the way, sisi barabara hata ya kuingia ni nyingi, unaweza ingilia any side. Kutoka ndio shida. So sisi tuliingia na iko kichakani, is a huge slum. Hakuna barabara. Tukaingia, tukamkuta mahali, tukamchukua, tukatoka. Sisi tunaona mzee ni mzee lakini anatetemeka. Tunamuuliza mzee, uko na njaa? Tukamuingiza kwa hoteli, tukamwambia kula. Akakataa. Akasema siwezi kula leo. Tukamuuliza kwa nini? Nilikuwa nimekula jana. Unajua mimi nikastuka, nikamwambia mzee, sisi ndio tunalipa. Kwa sababu niliona labda ni pesa zinaleta shida. Niambia hii chakula mimi nalipia. Itisha chochote unataka kukula katika gharama ni kwangu. Akasema hapana, mimi nilikuwa nimekula jana, nitakula tena kesho kutwa. Mimi sikushika hiyo. Nikauliza kwa nini? Akaniambia unajua sisi hapa kwa refugee camp sisi tunakula mara mbili tu kwa wiki. Unajua watu wengine hapa ile kitu kinatusumbua ni kukula too much. My friend, ukikula zaidi ya mara mbili kwa wiki, chakula unachopewa ukule kwa mwezi utamaliza na wiki mbili. Hizo wiki zingine mbili utakunywa maji, my friend. Hakuna, lazima uchunge chakula ulichopewa. Nchi ya utumwa, my friend, you don't eat what you want. Unakula kile unachopewa kwa kiasi unachopewa. Mpaka sisi ndio tunamnunulia, lakini mwili wako huwezi kubali akule. Tukamwambia basi unaona namna gani tu ama tununue tubebe. Kasema afadhali. Kanisa linafanana na wana wa Israeli. Kuna wakati tulikuwa katika utumwa, tulifanyishwa vitu na shetani hatukupenda, tukatusi watu pasipo sababu, tukaiba pasipo sababu, tukadharau, nini hatukufanya? Labda wewe hukufanya, ulikuwa mtu wa Mungu kutoka zamani. Lakini tushaokoka sasa. Tuko katika safari ya kutoka Misri kuelekea Kanaani, mbinguni kwa baba yetu. Hatujafika bado. Tuko katika safari. Sisi ambao tuko hapa ni kama Musa, Joshua na wale wengine. Tunajaribu kusaidia watu kwenda, lakini hata sisi hatujaingia katika nchi ya ahadi. Tunaijua, tunaifundisha, tunaihubiri, lakini bado hatujaingia pale. Hatujaingia. Nang'ang'ana kama wewe mtumishi wa Mungu, nachoka kama wewe, nakasirika kama wewe, lakini siku naitamani. Tuko pamoja lakini. Kwa hiyo story tunayoisikia inafanana sana na historia yetu sisi kama kanisa la Mwenyezi Mungu. Sisi kama wateule wa Mwenyezi Mungu. Kuna siku yale yanakusumbua leo hayatakusumbua tena. One day you will wake up. Why? Barabara zenyewe zitakuwa za dhahabu. Na kwa sababu Mungu lazima atoka kitu kwa kusikia vitu ndani ya mwili, ndani yako. Can you imagine ukiwa unatembelea dhahabu juu? Unasikia kung'oa mawe, si ndio? Lakini hizo siku dhahabu haitakuwa ya kununua chochote. Hakuna chochote utakuwa unahitaji kitahitaji kununuliwa. Chochote utakachotamani kitakuweko. Mungu atakuwa anatosha. Nilisikia huko hakuna usiku na hakuna nini? Ni mchana Sana. Na nikisoma Biblia niliona nasema hata katika usafiri tunaweza kuwa tunasafiri kwenda mbinguni na dakika moja tunaweza kuja hapa duniani. Tunasalimia watu na tunarudi nyumbani. Hey! Hiyo siku mimi naitamani. Ukitaka kuishi kwangu tunaishi na mtumishi hapa miaka 1000, utarudi kwako mwaka 1002. Ai! Hiyo siku tutaishi milele. Siku 1000 itakuwa ni kama wiki moja hapa Ruiru. Mnahamia na jamii yako kwangu, tunakaa 2000 years. Mimi napenda hiyo kitu sana. Napenda sana hiyo. Alafu hiyo siku kama kuna kazi ni kumtumikia tu Mwenyezi Mungu. Na vile nimeona watu wa nyumba ya ufufuo na uzima wanapenda kutumikia Mungu. Hiyo siku ni kurukaruka kila siku nakuta mbinguni hapa hapa tu. Tunaenda tukiwa hapa. Kama unachokana na wimbo hapa, umeanza kuchoka na mazoezi ya juu mbinguni. Hapa ni mazoezi. Kuimba tutaimba, my friend. I understand hiyo siku tutapewa nguvu mpya. Utakuta kamzee bwana kanainuka mpaka unaona wewe aibu imeingia hapa. Wacha vile vijana wananitisha tisha hapa. Hiyo siku mtakuwa mnanirokota juu. Lakini kwa sasa hatujafika wapendwa. Bado tunasumbuka na magonjwa saa zingine. Bado tunasumbuliwa hata na umaskini. Mara tunaishi kwa upweke. Hiyo siku hakuna upweke, hakuna umasikini, hakuna kukosa, hakuna kugonjeka. Hiyo ni siku ya umilele na milele. Hakutakuwa na tajiri na masikini. Kwa sababu ya wakati, wacha nijichunge nisiende sana. Lakini Biblia inasema katika mstari wa 6, Joshua akaamua kumkumbusha Musa yale yalitokea katika Kadeshi Barnea. Akaamua kumkumbusha, akamwambia, mtumishi wa Mungu, hawa tuko na wao hapa, ninataka kujulisha kitu kimoja. Tulikuwa na wao wakati Mungu mwenyewe na mtumishi wa Mungu Musa mliponiahidi, mliponituma miaka 45 iliyopita, mkanituma. Siku hizo nilikuwa 40 years. Me am more than 40 years. Kuna watu wako miaka 40. Mtu wa miaka 40 pia sio kijana vile. Ujana hata kwa nchi ya Kenya unaishia 35. Bwana asifiwe sana. Hiyo ingine ni kwa roho. Lakini ujana unaishia wapi? Najua kwa siasa ujana unaishianga mahali baba ataretire. Ujana itaishia hapo. Hii inategemea nani iko nguvu, na ukiona baba hapo tayari tena kuendelea, si ndio? Wacha niache siasa. Lakini tunasema ujana kwa siasa ni tofauti na ujana wa kawaida. Ujana yetu ni 35. 40 ni mtu ambaye amekomaa. Kama ni mtu wa ndoa, ako na watoto ambao wanamuita baba na ni watoto wako tayari hata pia kuwa watu wazima na kitambulisho. Akamwambia, mimi nilikuwa miaka 40 wakati ulinituma niende nikaangalie nchi ya ahadi. Walikaribia mto Yordani uko pale, lakini nchi ya ahadi Kanaani iko ng'ambo ile. Naye Joshua sio kama Musa. Musa alikuwa anaenda pasipo kwenda kuangalia. Unajua ingekuwa ni Joshua aliambiwa na Mungu atoe watu Misri kwenda nchi ya Kanaan kutoka mwanzo, angekuwa na kazi mingi sana. Huyo mtu alikuwa anapendanga facts. Yaani lazima ukuje umletee mpaka fruit. Sio mambo uambie watu kuna fruit alafu akuje kuona hakuna. Musa aliambiwa teremkeni hivi endeni Kanaani pande hii. Kwenda hivi alienda hata yeye mwenyewe alikuta maji akashangaa, ye. Hii ndio Red Sea. Hii ni ziwa mzima. Akaangalia mpaka aone mwisho yake. Akashindwa, nikuulize. Wakati anashangaa watu wakamwambia, we, sasa ulikuwa unatuleta hapa kukufia hapa. Kuangalia nyuma, majeshi ya Farao yanafuata kwa mbio. Vumbi inatimuka. Wakamwambia, tunakuulizaje wewe na Mungu? Hamkuwa mnajua kuna maji pande ya mbele? Na najua kufikiria yale yaliendelea. Kwa sababu walimwambia, my friend, hatukuwa na kaburi huko, ndio tukuje kuzikwa hapo kando kando ya mto, kando kando ya ziwa.
Alikasirika, aliinua macho yake juu akaambia Mungu. Akimlilia Mungu alimwambia, wacha kunililia. Nini umeshika kwa mkono? Guza hayo maji. Yakawa yakatengeneza barabara. Ingekuwa ni Joshua na Caleb, hiyo kitu ingetendeka. Wangetuma grupu ya watu kama 10 hivi ama 12. Waambieni, hebu angalieni hiyo barabara ya kwenda Canaan kabla sijaenda kuomba ruhusa ya kwenda. Ndio hiyo barabara tuone kama iko sawa ama kama iko sawa. Lakini anakumbusha Musa, anamwambia mimi mtumishi Joshua, kumbuka wakati Musa alitutuma tukaenda na tulikuwa na wewe. Tulikuwa na wewe. Mimi nilienda nikakagua na tulikuwa watu 12. Kila ukoo wa Israeli ulikuwa umetoa mzee mmoja wa kijiji. Bwana atukuzwe sana. Walipoenda waliona watu kama majitu. Biblia inasema wao waliwaangalia wakaona wao ni kama giant, lakini walipojiangalia wakajiona wao ni kama nini? Ni kama panzi. Hawakuitwa panzi, waliangalia hivi wakapimanisha, wakaangalia wakaona grasshoppers. Kuna wakati mambo yanakuzonga, ukiangalia wewe unaisha kabisa nguvu. Sijui kama umefika mahali yako ukaangalia uchumi ukakuwa ni ngumu mpaka hata wewe unaonekana hata huna kazi, hata ungekuwa umekufa haingesaidia kitu. Waelewana wapendwa? Ukaangalia majukumu yale uko nayo ni makubwa mpaka unakaa kama panzi, ati wewe ndio utatimiza haya majukumu. Haidhuru, lakini walipoenda kule wote waliona matunda ya nchi ile walichukua. Waliporudi nyumbani, kitu cha kwanza walikuja kutoa ripoti, lakini grupu ya watu 10 ikatoa ripoti ikiwa ya kwanza. Ikatoa ripoti ikasema, wache tuwaambie, my friend, ni vile hamkuwa mnajua mahali tumeambia ni nchi ya ahadi. Woi, nchi iko, matunda iko, lakini kuna kitu hamkuambiwa, hiyo nchi imejaa watu. Na wacha niwaambie, si watu, ni majitu. Sisi tuliwaangalia hivi, wow, tukaona sisi ni panzi kabisa. Biblia inasema kile kilio kilitoka kwa hiyo mkutano ya watoto na wamama ilienda juu ikasikika kila mahali. Lakini the worst happened, wazee wakaingilia kilio. Unajua sasa watoto na wamama wakilia afadhali, kwa sababu mzee anaweza simama awaambie msilie, mimi niko hapa. Lakini mzee akiingilia mkutano na yeye ndiye hapo sauti ya juu kuliko watoto, hapo iko shida. Hapo shida imeingia. Wacha nikwambie, hakuna kitu kingine kama kukuta mtoto ameona baba yake ndiye amelala chini anatoa sauti kumuliko. Hiyo ni hatari. Hapo ni katika hii story ndio tunasikia Caleb na Joshua walisimama wakanyamazisha umati. Bia nyamazeni, nyamaza, shut up. Wazee nyamaza. Wamama quiet. Wamama ambieni watoto wanyamaze. Wakanyamaza wakasema, sikizeni, mtu yeyote asikufe roho kwa sababu ya hayo maneno yametolewa. Mungu wetu amepatia nchi iliyo na vitu tumewaonyesha. Na Mungu wetu ako na nguvu na mamlaka ya kutuweza kutuingiza pale hata kama wako. Nisikilizeni wateule, chochote Mungu amepanga kukupatia kiko na mtu. Chochote Mungu anapanga kukupatia kiko na mtu. Pesa zenu haziko mbinguni, ziko na watu. Did you hear me? Hakuna pesa ya Kenya inatengenezewa heaven. Hakuna kiwanda ya pesa mbinguni. Actually, mbinguni haina currency. Sisi ndio tunatumia pesa hapa. Mbinguni hakuna pesa. Hamna. Mungu wetu ndio kila kitu. Kwa hivyo kama pesa unahitaji ziko wapi? Kama pesa unahitaji ziko wapi? Utajifundisha kuongea kama Caleb na Joshua kwamba Mungu wetu ako na uwezo wa kutupatia nchi hata kama imekaliwa na wengine. Niwaeleze kitu kimoja. Ploti ile mnahitaji kama kanisa, Mtu. Did you hear me? Hiyo plot kuna jina ya nani? Ya mtu. Ukweli. Ni Mungu ako na uwezo na mamlaka ya kubadilisha jina lake na jina lako. Did you hear me? Gari unayohitaji iko na jina la mtu. Hapo utatengeneza. Njia gari ambayo Mungu anataka kubarikia kama ako na ahadi na wewe, na ninadhani ipo. Hiyo gari iko na jina la mtu. Ni Mungu atakuwezesha kubadilisha gari. Ndio sababu kuna ofisi za kubadilisha majina ya mashamba yakatoka kutoka kwa jina moja hadi jina lingine. It's called God's technology of wealth transfer. Hiyo ni siku nyingine nitafundisha hapa. Kwa hivyo wakati wanaokuja kuona kuna watu wanaishi katika hiyo nchi, Mungu alikuwa anajua wapo na alikuwa anajua teknolojia yake ya kuwaondoa. Bwana atukuzwe sana. Mtakuja kujua wakati mmoja Mungu alileta mtu alikuwa anaitwa nani? Samson. Kazi ya Samson ilikuwa ni kufagia giant wote wa huko, hata yeye alikuwa giant. Na siku ile alikosa kufanya hiyo kazi, Mungu alimalizana na yeye. Unajua Mungu akikupeleka mahali kuna giant, anatengenezanga giant zingine zako za kumuondoa. Haujanikamata? Kama mahali Mungu ahadi yako ipo, kile kilikuwa ni watu wakubwa wazito, ni watu wenye power na mamlaka, Mungu atatengeneza barabara yake ya kuwaondoa. Lakini kuna jambo moja nataka kufundisha haya maneno manne kisha nipumzike, na ikuwe ya baraka kwenu na iweze kubariki hata wale watakuwa wanafanya ndoa kwa siku ya leo. 5 principles of success. Kanuni tano. Na sitamaliza zote kwa sababu sina huo muda. Nikimalizia mbili nitakuwa niko sawa, nina ruhusa ya kurudi hapa siku nyingine. Na mchungaji naweza kumuomba akanisaidia. Bwana atukuzwe sana. Kanuni ya kwanza niliwaambia muandike katika neno la mwisho la verse 7. I brought my report according to my conviction. Sijui ndugu yangu nisemaje kwa Kiswahili. Mstari wa mwisho, neno la mwisho katika mstari wa 7. Sitawatembeza kwingi ndio tuelewane kwa urahisi, kwa sababu naona tuna watoto. Conviction, hii ni shauku ya moyo wa mtu. Kuna mambo ambayo wewe unajua msimamo wako ndio huu, na hapo mimi siondoki, sibaduki, na hakuna kitu kinaweza kunifanya niwache kufanya hivi. Wacha nikupe nafasi moja ya kunielewa. Mimi hata ukakuja na bilioni 100 na uniambie mchungaji, sasa umeomoka straight. Kile unahitaji kufanya hapa ni tukae tuchore twende, na hii pesa hakuna mtu mwingine anajua iko hapa, ni mimi na wewe. Na ukuwa unaongea ukweli kwa njia hiyo, mimi siwezi ingia katika mipango yako ya wizi. In my conviction, I would rather die poor than steal from anyone. Hiyo nimeamua maishani mwangu. Ni hiyo ni kauli nilikata, huwezi kunibadilisha kwa wingi ama kwa uchache. Taito nyingi na nimekaa nazo, wenyewe hawajawahi kujia, ziko katika jina langu. Siku moja wakili wangu mwenyewe ndiye ananiuliza, mchungaji, kwa nini unawekea watu hizi title? Wewe si urudishie wao pesa yangu. Mimi nasikia waambie kwanza ndio yanaanza. Na majaribu ya vijana, sisi tunajaribiwa mara dubu, mara tatu ya hiyo majaribu yako. Kama saa hii wanakutamani ukiwa huna kitu na ukakuwa na kitu, wanaume niwasaidie. Kama saa hii unasumbuliwa na wadada hapa na pale na ukapata mali ukasimama na Range Rover hapo na bado hujaoa, ama hata umeoa na hiyo siku hata mke wako hayuko. Haleluya. Haleluya. Mke wangu anajua hii sio siri. Nisha-approachiwa na watu kadhaa. Kuja ananiambia mchungaji, tunaweza kuwa na urafiki kiasi. Namuuliza, okay, nielezee kidogo, hata mimi singejali. Lazima nivute hiyo mguu nielewe hii kondoo inapotelea wapi. Alafu sasa unamaanisha kwamba si tukue marafiki? Urafiki wa aina gani? Mimi sina neno. Urafiki tu.
Najua watu wako na maneno ya kufunika dhambi. Naambia basi unataka tufanye namna gani? Tunaanza kupanga na kutoka hapo ndio mke wangu anaingia mpangoni. Ikiwa tutakutana na nawaelezea hata hapo, ujue tutakuwa watu wangapi? Tutakuwa watu wangapi? Hiyo siku utaongea Kiswahili iishe, Kiingereza iishe na tukusaidie kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tumesaidia kadhaa kwa sababu inawezekana. Kuna mwingine hata alikuwa amekuja amevamia mke wangu wakati mmoja. Wakati huo tulikuwa tumeona, nilikuwa ninasomea pande ya Kisumu huko. Na yeye hapo hapa akamwambia, sasa wewe unangoja ndugu ambaye ni student. Na wewe uko hapa na mimi naona niko job. Hata naona niko sawa, mshahara payslip iko mzito. Shida yako ni nini? Si tuone sasa hivi huyo ndugu kule yuko kuna wadada wengi Kisumu. Wacha achukue mmoja kutoka pale asaidie mtu huko, mimi nisaidikie wapi? Hapa. Yuko hapa, sio siri. Akamwambia ndugu nisikize. Hata akichukua miaka 10 kule, bado nitamngojea. Tunahitaji wadada wenye misimamo, wandugu wenye misimamo, sio kwa pesa, sio watu wengine wakiona pesa wameharibikiwa na maisha. Wengine ni kagari, hata kengine nikakukodisha, hata si ati amenunua na tayari wao gari kama hizi. Tafadhali nenda polepole, mali zako ziko na Mungu, haujamkosea. Tulia, ngojea, Mungu anaenda kutendea mema. Bwana asifiwe sana. Usitamani vya mwenzako, furahia kilicho chako, however small it may be. Ya kwanza, kuwa na misimamo ambayo ni halisi. Kwa nini ya misimamo? Kwa sababu shetani hana uwezo wa kukuingiza kwa dhambi isipokuwa kubadilisha misimamo yako. Anabadilisha, anakuzungumzia mpaka unaondoka pahali uposimama ambayo ni paheri, unaingia katika mitego yake ambayo ni mingi. Ya pili, katika mstari wa 8 Biblia inasema, but my brothers went out with me and made the heart of the people melt with fear. I, however, followed the Lord my God wholeheartedly. Kwa utimilifu, if I got that word properly. Nilifuata Mungu wakati ndugu zangu waliamua kutetemeka kwa uoga. Mimi niliamua kusimama katika utimilifu na moyo wangu wote. The greatest problem in the universe, shida ile kubwa katika ulimwengu wa leo, sio kwamba hakuna Wakristo. Tuko na shida na Wakristo ambao wamemfuata Mungu na moyo wao wote. Watu hufuata Mungu, lakini moyo wao hauko pale kila wakati kwa njia zozote. Ninajua Wakenya ni hatari. Kama Wakristo wa Kenya wangalikuwa wanafuata Mungu kwa mioyo yao yote, ufisadi nchi ya Kenya ungeisha jioni. Nisikize hapa. Kwa sababu watu hao wote wanafanya kazi mahali, na kule wanafanya kazi kuna ufisadi. Wewe niambie basi, nani anayefanya ufisadi? Tulitembelea nchi ya Zanzibar tukiwa na mke wangu. Tulikuwa tumeenda katika ziara ya kupumzika mwezi wa 8 miaka kidogo iliyopita. Na tulipofika kule tulishangaa watu ambao hawaelewi ufisadi. Hawaelewi kabisa, hata wizi wanahitaji kufundishwa. Mimi nilishangaa. Na ni jirani hapa Tanzania. Zanzibar ni kisiwa cha jirani yetu hapa. Kufika hivi tulifika saa 8 usiku. Saa 8 usiku. Saa 8 ilikuwa saa 8:30 hapo. Kufika kumbe yule tulikuwa tumemtuma atubukie hoteli, hakuandikisha hoteli. Lakini tukachukuliwa kutoka kwa airport, tukakuja tukawekwa hapo. Sasa sisi kuna kitu hatukuelewa. Vijia vya Zanzibar ni kama vya Lamu Kenya. Ni nchi ambayo ni visiwa ambavyo vilijengwa zamani na Mwarabu Sultan wakati alikuwa anaishi hapa miaka ya karne ya 10 na sijui 14, 15. Kwa hiyo vijia vyao ni vyembamba, gari haziwezi pitana. Kila barabara ni aidha njia moja Ya punda na watu. Ya gari ni chache sana. Na nyumba nyingi, barabara nyingi zinapitia ndani ya nyumba. Kwa hiyo barabara inapitia kanisani hapa, inatokea ng'ambo ile nyingine. So sisi tulifika hapo tukaweka kwa roundabout, iko katikati ya manyumba manne. Kulikuwa na hoteli nne, lakini sisi ni wageni. Alafu katikati ya hizo nyumba nne kuna roundabout katikati. Ile space imeacha ndani. Ni kama hii nyumba na hii na hii, alafu tunatoa roundabout hapa na njia moja inapitia kwa nyumba hii na inatoka kwa ile nyumba nyingine. So tukaambia basi mizigo yenu acheni kwa gari, tutawaletea kwa hoteli. Tukaangaliana. Sema hapa kuna mtu mjanja. Na sisi ni watu wa Nairobi, my friend. Huwezi kucheza Nairobi, tunaonanga mbali. Tukaambia mizigo yetu tutabeba. Ah, jameni jameni, tunaomba msibebe jameni, tuwasaidie. Si nyinyi wageni wetu, wache tuwabebe mizigo. Tunaangalia na bibi yangu tunasema shikilia yako ile kuna passport especially kamata kwa mkono. Tumebembelezwa. Sasa kwa sababu basi chukueni, endeni na mizigo mkiwa mbele yetu. Ndio at least unakaa unamuona mahali anasema hapana, tutawapelekea katika vyumba vya kulala. Sasa mizigo yetu na sisi tunaenda kwa hiyo nyumba pamoja. Baada ya kusumbuana sana, waliamua kutusindikisha twende tukae na mizigo. Mara manager amekuja amesema, mbona nyinyi hamjasaidia wageni jamani? Chukueni mizigo. Naambia manager, manager, ngoja kidogo, wacha tumalize kula tuende pamoja. Hawaelewi shida yetu iko wapi. Kumbe ni mizigo tunachunga. Kumbe ukienda kule Zanzibar, ukifika tu namna hii unapatiana kila kitu. Na itapelekwa mahali unalala. Na yote kuna mtu atasimama hapo mpaka ukuje. Uhesabu vitu vyako kama viko vile zinatakikana kuwa. Mimi nikasema yele. Tuliweka mizigo. Asubuhi yake koko tunaongewa pale. Ati sasa tunataka kuosha chumba, mnaondoka. Tukamwambia tutatoka saa hii. Tukamwambia basi mnatuachia funguo. Tukaangalia tukasema iye. Niache kifunguo ya rumu yangu ikiwa na kila kitu. Ambia msikuwe na shida. Ai, tukaenda kwa manager tuambia manager, tuache kifunguo na mtu. Naambia acheni, hamna shida. Ai. Mimi nilishangaa. Number 1, hiyo nchi ni 95% Waislamu. Wakristo percent ngapi? Nisikizeni wapendwa. Sisi tulishangaa kwa sababu hatukuibwa kitu. Mahali popote unataka kwenda, ukiuliza mtu nakuuliza kwenda prison. Kwenda prison ukiwa hapa ni wapi? Hawa hawakuelezei enda hivi, ukiwa piga kona, weka nguvu mama. Wao wanakuambia, unasikia mtu anaambia mke wake tafadhali kuwa unatangulia nyumbani niwapeleke. Anakupeleka literally mpaka prison. Nakwambia ndio hapa unataka kumuona nani nikusaidie. Ukimuelezea anakupeleka, ukimuona anakuambia kwa heri, Bwana wa amani akubariki. Allah. Sisi tukasema Kenya, mtu akupeleke si labda ulipe. Mimi sijaona maajabu kama hii. Nikasema kumbe kuna vile watu wanaenda kuishi vizuri. Tukauliza hakuna wezi hapa, wakatuambia hapa ni vigumu kuiba. Tukauliza mnafanya aje? Nasema sasa utaiba ndugu yako namna gani? Tunasema ndugu gani? Hata ndugu wa kuzaliwa wanaibana bado. Niwajulishe kitu kimoja wapendwa. Ni kwa sababu watu hawafuati Mungu kwa mioyo yao yote, ndio unasikia hata kanisa zingine zimeandikwa chunga mizigo. Yaani kanisa imeandikwa chunga nini? Mimi nashangaa. Siku moja nilikuwa Shemanzi pale town na nilikuwa Shemanzi mkuu. Mke wangu anajua hivi, hata mchungaji anajua. Hiyo siku mimi nimesimama kikapu, unajua nikitembea, ukiwa Shemanzi unaweka ango ya kuangalia vile watu wanaweka. Unakipatia hivi, umeangalia mkono vile unaingia na vile unatoka. Ikipiga kona unamove unaenda kwa hiyo nyingine unacheki. Mtu akiwa kama kuendelea unamfanyia hivi. Chap chap, hiyo kitu itaikani kukaa hapo na isiende chini ya miguu yako, ikae juu, hapo juu hivi. Ikikuja hivi, hatuamini mpaka wa Kristo. Kanisa la Mwenyezi Mungu, tutaanza kumfuata Mwenyezi Mungu kwa mioyo yetu yote. Tumpende zaidi ya dhahabu, tumpende zaidi ya fedha. Alafu ataanza kutupatia ushindi tunaohitaji. Siku hiyo niliangalia nikaona fulani, sitaki kuwataja jina kwa sababu tuko online. Fulani akaweka bahasha yake. Fulani akaweka bahasha yake, na ninajua mahali wanafanya kazi. Najua mmoja ni anakuwa kwa bank, mwingine ni daktari, na unajua hiyo bahasha ukiona imeingia Yangu ni kama Mungu vile amenipa kazi, ni kuwa mwadilifu, kuhakikisha hakuna mtu aliye na nia ya shetani atafaulu mbele yangu. Nimeomba na niko tayari, majeshi ya Bwana. Ikafika kwangu nikazungusha kumaliza pale, wakati naenda kuhesabu. Mimi na bahasha nilikuwa mimi ndio naangalia maneno ya bahasha. Kuangalia sioni ni bahasha ya daktari, sioni bahasha ya yule mtu wa bank. Niwaambia watu wote wasimame, mwache kuhesabu. Nataka kujua hapa kuna pesa haiko na haikupotea na washirika. Mimi ilikuwa kwa kimfuko yangu. Kwa hiyo hiyo siulizi wengine, mimi mwenyewe ndio niliona fulani akiandika na ikawekwa hapo, fulani aliandika na akaweka hapo. Nao ninawajua hao wamekuwa washirika zaidi ya miaka 10, hao ni waaminifu. Tithe yao hata naweza kuambia how much inaingia hapo ndani, na ilikuwa pesa ina uwezo wa kutulipia rent ya hapo zaidi ya miezi 3. Kaambia my friend, wale wote mlikuwa mnahesabu hapa, nikafunga mlango nikasema baada ya mlango. Unajua niliwaambia mimi nimefanya taekwondo. Nikamwambia kuna mazoezi sijafanya kwa muda mrefu. Pesa hiyo itolewe hapa saa hii. Shetani ambaye hawezi kusikia maombi tutamshughulikia kwa kila njia hapa. Hatutaruhusu ndugu kuanguka tukiangalia, ama dada kuanguka tukiangalia. Sasa nikwambie ukweli. Niliita mpaka wengine wazee wa kanisa wakakuja. Tuliangalia mpaka kwa socks. Ule mama mmoja wawili wakachukua wadada wakaangalia kabisa wakawakagua. Mimi nikakagua wanaume. My friend, hatukuona hata shilingi hata moja. Sasa ikakaa kama mimi ndio sikuona vizuri. Lakini nilikuwa najua mbele zake Mwenyezi Mungu. Mimi ninajua haki kuna mtu ametuiba. Hata kama inakosekana kuna bahasha tatu azione na ni mzito. Nikaamua ndio mimi nisikae ni muongo na nashurutisha mashemanzi wa kanisa. Nikaita huyo mama. Alikuwa anafanya kazi kwa hospitali. Nikamwambia nataka utuambie hapa, mama, leo ulikuwa unatoa zaka yako? Akasema ndio nilitoa, iko kwa mfuko. Nikamwambia hiyo tu mama. Tukaita huyo wa bank, kamuuliza nakuuliza wewe ni wa KCB, hiyo kitu wewe ulitoa sadaka yako na zaka? Akasema zaka yangu niliweka kwa mfuko. Nikamwambia basi tumemaliza. Hiyo kitu tuko nayo. Na hatukuwa kujua ni nini. Lakini ni wajulisho wa pendo. Penda Mungu zaidi ya kupenda pesa. Usivalishwe maji kama ile dada yangu na ndugu yangu wamevalishwa hapa, na ukakuwa bado unapenda pesa kuliko kupenda Mungu. Hakuna hela watu wako nazo Mungu hana. Unatamani vidogo vya watu, vyako vingi viko na Mungu juu mbinguni. Amka. Amka. Jiulize ni nani anaye mali yako? Ni huyo jirani yako ameketi hapa ama ni Mungu mbinguni? Na tumwambie abadilishe, akije fedha na mali zinalenga kwako. Let me tell you children of God, kutajirika sio kwa sababu ya kufanya bidii. Niwajulishe hiyo, bidii ni mzuri na ukuwe na mtu huwa mtu wa bidii, lakini waambie hata baada ya bidii kuna jambo lingine ya kiungu. Haleluya. Wale watu wanafanya bidii zaidi sio wale matajiri zaidi. Ushagundua? Ushaona? Unakuta mtu ameshika mkokoteni lakini analipwa shilingi 50. Unakuta mwingine ameendesha basi siku mzima analipwa shilingi 1000 kwa siku. Unakuta mwingine ameendesha ndege kwa masaa mawili analipwa 200,000. Sasa hiyo unataka kuniambia bidii iko wapi hapo? Niongeleshe. Mmoja alikuwa anaketi tu ndege inajiendesha autopilot, sasa anakuja kunywa chai. Na 200,000 zinaangua akiwa na land America. Hakuna hata jam. Hakuna kutusiwa na makanga na polisi kuitishwa pesa kwa barabara. Yaani mjamaa ameenda starehe zake na pesa analipwa. Alafu unaniambia bidii ndio muhimu zaidi. Nikukumbushe mpendo, ikiwa Mungu anataka ufike kiwango fulani, atakufikisha. Lakini Mungu anatafuta uaminifu. Anataka mtu anampenda sio kwa sababu ya vitu anavyomletea, anampenda kwa sababu yeye ni Mungu. Ya tatu, katika mstari wa 10 Biblia inasema, now then, just as the Lord had promised, he has kept me alive for 45 years since the time he said to Moses while Israel moved in the desert where I am. So here I am today, 85 years old. Watu wa 85 mkono juu.
Kama uko na 85 miaka weka hapa juu. Hakuna, my friend. Kwa hivyo hata hakuna mtu ako na haki ya kusema amefuata chochote kwa muda mrefu hapa. Sisi ni vijana ukikompea na huyu mzee. Haleluya. Huyu mwanaume anamwambia Joshua, nimefuata Mungu na mtumishi wake miaka ngapi? Miaka ngapi kutoka wakati huo? 40 na ngapi? Watu wa 45 kwenda juu tuone wale Mungu ameneemesha, kwa sababu hiyo ni baraka kubwa. 45 and above hapa, inua mkono usiogope. Ni yangu iko juu, yangu iko juu. Hii ni heshima, heshima kubwa. Ukivukishwa 40 wewe umeingia katika tunaambiwa life begins at, wale wengine mnang'ang'ana. Sasa sisi ndio tumeanza. Niko na miaka kadhaa baada ya hata sijakuwa teenager. Huyu mwanaume wakati alikuwa 40, amekaa 45 akifuata Mungu na mtumishi wake. Nisikize, hii jina inaitwa consistency. Ya kwanza ilikuwa conviction. Ya pili ilikuwa wholeheartedly. Ya tatu ni consistency. Kufuatilia. Kufuatilia. Watu wengi hawafuatilii hata maagizo ya Mungu. Leo unataka kutii Mungu, kesho ujisikii kutii. Sio kile unajisikia mtumishi, sio kile unajisikia mpendo, ni kile wewe unahitaji kufuatilia. Watu wanaomba, wanafunga leo, wanangoja Mungu atende kesho. Now listen to me. Kama ulikuwa unangoja kashamba na akaja kuja next year, endelea kungojea Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa unangoja kagari na akajatokea, bado endelea kungoja nani? Kama ulikuwa unatarajia kuuwini ulimwengu ukuje kanisani na bado hawajakuja, ni watu wajawa wamekuja, simama kidete, fuata Mungu. Caleb aliambiwa mbele za watumishi wote kwamba nchi ya Hebron itakuwa ni yako. Mungu mwenyewe akaahidi mbele ya hadharani ya watu. Miaka 45 hajapokea hata sehemu kidogo ya hiyo nchi. Mnanisikia? Miaka 45 bado hajapokea nchi yake. Na bado Biblia inasema anafuata Mungu kwa moyo wake nini? Mwingine amengoja Bwana miaka hata haijafika 3 na tayari amejua Mungu amemwachilia. Wapi uliachiliwa wapi? Wewe unge look at Abraham. Abraham ameahidiwa na Mungu vizuri kabisa. Kwanza amekuwa pale, ameishi kutoa zaka, anaomba, anafunga, anaamini Mungu. Miaka inagonga 75 hajasikia sauti ya Mungu hata kabisa. Na unajua vitu vingine hata ukiwa mchungaji huyo mtu ni ngumu, kwa sababu anakuja akiwa 20 years, anakuja maombi ya kupenda mtoto, anakuja na msichana yule ameoa juzi, alafu nawaambia Bwana anaenda kutenda, anaenda kuachilia watoto kwa wingi, wanaenda. Wanakuja next week, next year, 20 years ndio wanakuwa kwa altar kwa full time. Mpaka ukimuona mwaka wa 50 unataka kuita mchungaji mwambie utaombea hawa wawili. Kwa sababu yako umeomba yako yote. Mpaka watu wameanza kuona kama unabii wako ni wa uongo sasa. Nisikizeni wapendwa. Mungu anaweza kubariki leo. Mungu anaweza kukusaidia kesho. Mungu anaweza kukusaidia mwaka ujao. Ni Mungu mwenyewe ndiye anayejua atafanya kile anataka kufanya lini. Nyakati ziko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Usivunje moyo, fuata. Na kama umeingia katika ndoa, ninakuomba mpendwa, fuata Mungu. Fuata Mungu. Ukifuata binadamu pasipo Mungu utachoka. Ukishindwa kuona Mungu pasipo utachoka. Fuata Mwenyezi Mungu. This man alifuata miaka 45. Kuna watu wanapenda kubadilisha dini hadi jingine. Nataka kuja hapa baada ya miaka 45 nikukuta bado katika nyumba ya ufufuo na uzima. Ukifuata watumishi wa Mungu mnapofanya kazi ya Mungu, hiyo ndio Mungu anabariki. Na Biblia inasema kutoka hiyo siku nchi yote ya Hebron ikapatiana, ikakuwa ni mali miliki yake jamii ya Caleb.
Na kuna kitu kinanifurahisha na ndio point ya ile nikifungia pale. Nasema katika mstari wa 12 na ndio wa mwisho nasoma ndio tuweze kuingia katika kazi nyingine. Now give me this hill country that the Lord promised me today. Nipatie hii nchi ya milima milima niliyoahidiwa siku ya leo. Anamwambia, you yourself heard then that the Anakites were there, their cities were large and fortified, but the Lord helping me, I will drive them out just as he said. The last word is be courageous. Kuwa mtu mwenye ujasiri. Ujasiri. Hii dunia sio ya watu waoga. Ishara ya uoga ni kuonyesha hauna imani na Mwenyezi Mungu. You know, somebody wrote me a message, nikasikia vibaya, then nikasikia vizuri baadaye. Nikampigia simu. Aliniambia, mchungaji, don't take this life too seriously katika hii dunia. You will never get out of this, you will never get out of this life alive. Acha niseme kwa Kiswahili. Usichukulie maisha yako hapa duniani kwa uzito sana. Kile umekosa ama kile umepata ama nini, hautawahi toka katika hii dunia ukiwa na uhai. Nikastuka, nikakasirika. Huyu anaongea na mbaya namna gani? Lakini nikakumbuka Moses hayuko. Nikakumbuka Abraham pia hayuko. Nikakumbuka hata Peter, James, John, wale wote ambao walihudumu mbele zangu hawako. Hata nikaona even my grandfather is not alive. Haki nikaona inawezekana sitawahi toka huku alive. Kabisa. Nisikize mpendwa, haya maisha ni ya muda. Haya ni maisha ya muda. Usikawahi ogopa kifo. Ai! Nisikize hapa. Mimi nishatishwa na kifo mara nyingi. Kwa bunduki nikiwa Kajiado kwa gari yangu, tukiwa na mke wangu, tunakimbia gari kwa 180 kilometers per hour. Inaruka na rukia bunduki ikiwa hapa. Naona hii kitu itanipuka by itself. Mmoja ameweka hapo, mwingine ameniingiza hapo. Naambia bwana, hata sina shida na nyinyi. Mwingine ameweka ingine hapo, nikaa naongezewa. Lakini nikapiga mahali nikajiuliza, by the way, wait a minute. Hata wasiponiua, si nitakuja kukufa siku moja. Hata nikaona yenyewe hii kitu naogopa bure. Nikikufa leo ama nikufe baada ya miaka 100, si nikufa tu. Ama kuna kukufa double. No, tuongee ukweli wa kweli. Saa nyingine tuko very serious na hii maisha. Niongee kitu ambacho sio mzuri. Siku moja tutakufa. Lakini wacha niwaongeze miaka. Mtakufa mkiwa 150 years. Ah, nimeona kila amekasika 200 basi. Wacha nikupee hiyo. Hata wewe kitambo 200 utakataa. Chakula kwanza utakataa sikuli. Utakula ule kwani Mungu alinisahau. Inanisaa hii uko na nguvu za nyama na mwili, ndio unaanza kuogopa mambo. Nikwambie kitu kimoja, usiogope kitu huwezi zuia. Ai! Sikutii. Asante. You know, tafadhali ninawatakia maisha mema. Bwana atukuzwe sana. Mchungaji, kanisa hili litaishi milele. Na mimi na wewe tutaishi milele kabisa. Hata hatutakufa, Yesu atatukuza tukiendelea. Lakini akikawia sana inawezekana, sio? Najua mimi kama hii kanisa ndio nimeshangaa, hata iogopi corona. Nyinyi watu na washuku. Kuna kila mnaelewa watu wamesahau kiasi. Hakuna. Tuseme wapendwa, tukue wajasiri. Fanya chochote unaweza kufanya. Hata ukiamua kuogopa, sio ile uoga ya kufanya usiweze kufanya shughuli zako. Hey, kuna watu hata vile unafunga nyumba inakwambia uogope Mwenyezi Mungu. Umefunga na koni na bado umeongeza mbao, mbao, mbao na kitu unasukuma hapo. Ai! Na malaika umeitisha kwa maombi, hata mtumishi amekuombea, hata mlibarikiwa mkaambia tukutane Sunday, Ya milima milima. Hiyo nchi tuliona wakati tulikuwa kwa mimi na wewe Joshua, tulikuwa sisi wawili hivi. Au wengine tu kama wako. Tuliona iko na watu wanaitwa Anakite. Anakite walikuwa jamaa wakubwa, walifanya watu wakaona kama nini? Kama panzi. Akasema mimi sitaki nchi nyingine. Na unisikize hapa. Joshua ni mjanja ile hujawahi ona. Joshua wakati wanaongea amepeana mashamba yale mengine kwa watu wale wengine. Wale wengine watu walikuwa wamepewa, amebakisha ile iko na giant. Yeye pamoja na nchi ya Israeli mzima na jeshi yake hawakuthubutu kupiga Anakite kwanza. Alienda kugawa, wanapiga wale hawana nguvu, wale watu wanaofanana, na anaambia msiguze hao. Na akajenga kumaliza, Caleb akaangalia akaona Joshua ujanja imezidi. Hapo ndio alimuita mkutano. Akamwambia wapendwa wote wako hapa walisikia ni tukiambiwa. Na kabla hajaongea akampa option. Akamwambia mimi sihitaji hiyo shamba ziko na Israeli. Hii iko na Anakite hii, mimi nipatie. Lakini hata yeye ni mjanja. Mimi napenda Caleb. Caleb is Caleb, Caleb, Caleb. Hiyo ni jina mzuri hata ya kuita mtoto Caleb. Caleb alimwambia sikiza, mimi niko na uwezo na ujasiri ya kuingia kwa hiyo nchi na nichukue. Lakini mzee yule alikuwa anasema he was 85. Nafikiri akajiangalia hivi, akajiambia guy, Dauga ate, nimesema nini? Akasema Mungu akinisaidia. Nisikize, ukiona kitu chochote unahitaji maishani mwako na bado ni kitu kiko kubwa kukuliko, leta Mwenyezi Mungu katika mpango. Hey, sema Mwenyezi Mungu atakaponisaidia. Na ukiangalia chini katika mstari wa mwisho ule tumesoma ni kwamba inasemekana yeye mwenyewe aliweza kuwaondoa wale ambao majeshi ya Israeli yalikuwa amejaribu kutoa wakashindwa. Yeye na jamii yake aliwaondoa. Chapter 15, angalia ile technology alitumia na utaiona, na ujue Mungu akiwa pamoja na wewe, hata mkiwa wachache nyinyi ndio wengi. Bwana wa amani wabariki. Nimesema mambo manne, niyarudie ndio uyabebe. Mimi sisomeshi mambo mengi. Ya tano ni siku nyingine. Ya kwanza nimesema kuwa mtu wa msimamo. A man, a woman of conviction. Mtu yeyote ambaye anaingia kwa ndoa, angalia misimamo yako. Shida ya wanaume wengi katika ndoa ni kuwa mtu anayumba yumba. Uko na hauko. Unataka kwenda na uendi. Una confuse watoto, una confuse mpaka mama. Wamama ambao hawajui waliolewa, ashafika lakini hayuko. Bado wana chat chat na watu pale nje. Tafadhali. Misimamo. Ya pili, fuata Mungu kwa moyo wako wote. Fuata Mungu. Ukifuata binadamu, ufuate kwa sababu anafuata Mungu. Ukiwa unafuata Mungu hauwezi potea. Ya tatu, kuwa mtu wa consistency. Kama umeshika mkondo, ukikuta ukuta badala ya kurudi, panda tafuta jinsi ya kupanda juu ama utoboe. Haleluya. Na ya mwisho, kuwa mtu ambaye ni mjasiri. Maisha ya Mkristo ni maisha ya ujasiri. Usitishwe na watu. Do not fret over anything. God is on your side. If you want to deliver you, there is nothing a human being can do. Hakuna kitu mtu anaweza kufanyia. Bwana tukuzwe sana. Hakuna. Hakuna. Mimi nilijua hakuna kitu mtu anaweza kufanya wakati niliondoka kwa mikono ya madeni baada ya masaa 7 ya kuzunguka na mimi usiku tukikajaki magari. Wameendesha gari yangu mpaka imekwisha, imekuwa mkebe. Ndugu yangu pia alirokotwa namna hiyo. Akazunguka pia akaenda akafichwa ndani ya mto, chini ya mto. Na alitoka baada ya masaa kadhaa akiwa amefungwa. Vile alitoka mpaka saa hizi shiki. Lakini kujulisha hivi, ikiwa Mwenyezi Mungu hayuko na wewe, hata ukiwa hapa kwa hii kanisa, you are not safe. Sikusikia mtu akisema amina. Watu wanaamkanga, wanapigwa na kaka, roho inaitwa nini? Heart attack. Hiyo roho yako unabeba iko na uwezo wa kuattack wewe, wacha bandit. Unaogopa bure. Kama unadhani kuogopa ni kuogopa, hiyo roho inapiga, inaweza attack wewe. Kama ni uoga, wacha nikuonyeshe kile utaogopa zaidi. It is said, asubuhi watu wengi wameuawa na mshtuko wa moyo Kuliko wale wamekufa na kansa. Kuamka is dangerous. Unajua kuna watu wanaamkanga tu wanajikuta nje. Huwa saa ingine unapembeleza mwili, unaamka polepole. Wacha kustua moyo. Kama ni muoga na kutahadharisha jinsi ya kuamka, anza kujipembeleza hata kwa wimbo. King'ori, amka, amka polepole, Mungu yuko pamoja na wewe. Watu wale leze wanapenda hiyo. Bwana asifiwe sana. Tafadhali nikujulishe, Mungu akiwa upande wako, wewe uko mshindi. Na kanisa la ufufuo na uzima ni kanisa la ushindi. Sio kanisa la uoga, sio kanisa la kuyumbayumba, ni kanisa la kumfuata Mwenyezi Mungu milele hadi milele. Simameni, nataka tuombe na kila mmoja wetu. Oh, asante Baba yetu. Wewe ni Mungu mwenye rehema. Wewe ni Mungu wa ushindi. Siku ya leo Bwana, tunainua mikono yetu juu. Tunajisalimisha mikononi mwako Mfalme mkuu. Tunatangaza wewe ni Baba yetu. Wewe ni Mungu wetu. Ni Mungu wa ushindi, ni Mungu wa baraka. Unatupenda mpaka ukamtoa mwanao Yesu Kristo ili akafe msalabani kwa sababu yetu. Akaimwaga damu yake ikalete kuoshwa kwa dhambi zetu. Akateseka, na kwa mateso yake sisi tukapata uponyaji. Mwenyezi Mungu, tunakuinua, tunakutukuza. Hili kanisa Bwana, tutakuwa vile tu tulivyokuja. Unaenda kutubadilisha, unaenda kubadilisha jamii, unaenda kubadilisha watu, unaenda kutenda mapya ndani ya maisha yetu. Bwana, mioyo yetu inabubujika mbele zako, ili Bwana ukatende utakavyo ndani ya maisha yetu. Tunakataa roho ya uoga katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho wa kuyumbayumba katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza sisi ni watu wa misimamo na itikadi ambazo ni za kusimamia Yesu Kristo. Kuanzia leo Baba yetu, tufundishe kuwa wajasiri. Tufundishe jinsi ya kukufuata vyema. Tufundishe jinsi ya kusimama na kazi yako. Pokea sifa na shukrani. Nataka useme maneno haya nyuma yangu. Mwenyezi Mungu, naja kwako leo, nitie ujasiri, niweke misimamo ambayo ni ya kusimamia kazi yako, nijaze upendo wa kukupenda na kupenda watu wako. Kuanzia leo mimi ni kama Caleb, nitasimama, nitapigana, nitafaulu kwa msaada wako. Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie. Weka mikono yako pamoja, mpatie Mwenyezi Mungu sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Asante. Nataka kumkaribisha mchungaji akatuongoze kutokea hapa, lakini kile natarajia ni kuona watu ambao ni washindi. Hiyo ndio ndawa ya ushindi. Ikiwa kuna mtu atashinda, si masomo, sio mambo mengi, ni mtu ambaye anajua kusimamia yale Mungu ametufundisha kupitia kwa